Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Jamani, amkeni kumekucha jamani, amkeni kumekucha. Mwambie rafiki yako, mjomba wako, shangazi yako kwamba Mtoto Media yuko kwenye on air. Manake Tanashadonna Oketch yuko Zanzibar, yuko Zanzibar, karibu kabisa na Diamond. Yaani ukitoka Zanzibar na kuelekea Dar pale ni kwamba tu unachukua zako boti na kushuka pale. Sasa inasemekana kwamba kwenye birthday ya Naseeb Junior bwana, siku ya leo ambapo hajaambatana na mtoto wake, lakini inasemekana kwamba wamekutanishwa bwana. Yaani Tanasha yuko pale Zanzibar na pia Diamond ni kama ameweza kumfuata Tanasha, na inasemekana kwamba kuna namna, kuna jambo ambalo linatokea. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati Diamond na Tanasha wakifanya kazi yao ya gere, waliweza kuishutia pale maeneo ya Zanzibar na waliweza kuifanya kazi iwe bomba sana, na pia uzuri wa Zanzibar uliweza kumvutia Tanashadonna Oketch kuweza kuja kipindi hiki kuweza kushuti video nyingine. Inasemekana kwamba kuelekea kule Zanzibar imeonekana kama kuwa gumzo kubwa sana, ambapo Tanashadonna Oketch atakutana na mzazi mwenzake, nazungumzia Diamondplatnumz, na pia kuweza kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na mtoto wao mpendwa Naseeb Junior. Na leo ni siku muhimu sana, ni siku muhimu sana ambapo tunaona kabisa kwamba Naseeb Junior ni mtoto ambaye anawaunganisha wazazi hawa wawili, nazungumzia Tanasha pamoja na Diamond. Nikukumbushe tu leo anatimiza miaka miwili. Hasa miaka miwili iliyopita ni kwamba aliweza kupata mtoto huyu, na pia inawezekana wakakutana pia wakaweza kupasha kiporo. Unaambiwa kwamba hili jambo ni la siri kubwa sana, na tunaona Diamond ameonekana kama kupotezea hivi, lakini unaambiwa kwamba muda si mrefu Simba atakutana na Tanashadonna Oketch na pia kuweza kukumbushia enzi zao. Nikukumbushe wakati Tanasha na Diamond walivyokuwa wamekutana, tuliweza kuona mambo mengi sana. Walikuwa wanakula bata, wanaenda sehemu tofauti tofauti wakiwa wawili, lakini pia kwa upendo mkubwa sana. Lakini pia Mungu aliweza kuwa bless na aliweza kuwabariki na kuweza kupata mtoto. Sasa siku ya leo inawezekana ikawa ni sababu ya wao wawili kuweza kukutana, kwa sababu kama leo ni siku muhimu sana kwa Naseeb Junior na Nasibu hayupo, basi inawezekana kabisa kwamba ikawa ni sababu ya Diamond pamoja na Tanashadonna Oketch kuweza kukutana. Na kukutana huko manake wataweza kukumbushia enzi hizo na pia kushare vitu kadha wa kadha, kuhakikisha kabisa kwamba wanamlea mtoto wao katika maadili mazuri. Sasa ngoja nikupe siri moja. Kwa nini Diamond hajamblock Tanasha mpaka leo? Unaambiwa kwamba kwa jinsi ambavyo Tanashadonna Oketch amekuwa ni mwaminifu kwa kipindi chote hichi ambacho alikuwa hayuko na Diamond, unaambiwa kwamba Tanashadonna Oketch ana nafasi sana pale katika nyumba ya Simba. Unaambiwa kwamba mtoto huyu Naseeb Junior hana makando kando kama watoto wengine ambao Diamond ameweza kuwapata kwa wanawake wengine. Nazungumzia Zari pamoja na Hamisa Mobetto, nazungumzia wale watoto wa kiume, na tunaona mtoto huyu anafananishwa sana na Simba, na kufanana huko na Simba basi kumekuwa gumzo kubwa sana. Lakini pia siku kama ya leo tunaona Diamond pamoja na mtoto wake wamezaliwa siku moja. Kwa hiyo tunaona kama ni bahati iliyoje kwa Tanashadonna Oketch. Tunaona hata Mama Dangote ameweza kumpa heshima kubwa sana Tanashadonna Oketch kuweza kumleta mjukuu wake ambaye kiukweli anafanana sana na Simba, na inaonekana huyu ndio atakayekuja kurithi mikoba ya mzee wake hapo baadaye, kwa sababu unaambiwa kwamba wanamtengenezea misingi mizuri Tanashadonna Oketch ili kuweza kumpa mwanae ili kuweza kukua katika sanaa ya kimuziki, lakini pia wanatizamia kwamba hapo baadaye ni nani mtoto atakayekuja kurithi mikoba ya Simba. Lakini ukiachilia mbali na hilo ni kwamba mipango ya harusi pia Wakati Diamond akiwa na Tanasha tunaona ni kama waliweza kufikiria vitu vikubwa sana na kuweza kufikiria kuoana, ambapo Diamond aliweza kumconvince Tanashadonna Oketch kubadilisha dini. Unajua sasa hivi Tanasha ni Muislam na anaitwa Aisha, na aliyesimamia show hiyo nzima, mchongo huo mzima ni Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond, ambapo kule Kigoma waliweza kumsilimu na bidada huyu akawa anaitwa Bi Aisha. Kwa hiyo tunamfahamu kama Bi Aisha, au sio? Ukiachana jina lake la umaarufu Tanashadonna Oketch. Na hii mpaka leo hii ni Bi Aisha. Kwa hiyo inasemekana kwamba Diamond kwamba hawezi kumblock mke wake kwa sababu ni mtu ambaye kama walikula kiapo kwamba watakuja kufunga ndoa hapo baadaye. Kwa hiyo siku ya leo bwana Naseeb Junior ameweza kukutanisha na pale Zanzibar wataweza kulishana keki ya upendo, keki ya upendo siku hii adhimu kabisa ya Naseeb Junior. Na pia ni kitu kizuri sana kukutana wazazi kwa sababu hauwezi kukataa kwamba hawawezi hawa wawili kuweza kukutana. Na pia tunaona wambea Team Zari Team Hamisa wameonekana kukaa kimya kabisa kwa sababu inabidi tu waweze kuachilia tu vitu vipite, kwa sababu inabidi tu waweze kumpisha Tanashadonna Oketch pamoja na Diamondplatnumz kuweza kufanya yao, kwa sababu leo ni siku yao muhimu sana, ni siku maalum kwa wawili hawa kuweza kucelebrate. Diamond ameweza kupata watoto hapa East Africa, Kenya, Tanzania na Uganda, na tunaona pale 254 leo ni sherehe kubwa sana ambapo Naseeb Junior ameweza kuwakilisha kinoma noma. Lakini pia tunaona ukaribu kati ya Diamond pamoja na Tanasha umekuwa ni wasiri sana na wamekuwa hawaweki mambo yao bayana. Lakini sasa tunaona Diamond anajaribu kuambia watu kwamba yeye hana mahusiano na Zari kwa sababu Zari ana mahusiano na mtu mwingine. Narudia tena, hawezi kuwa na mahusiano na Zari kwa sababu Zari ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo yeye ana mahusiano bado na Tanashadonna Oketch, na yeye ndio ni mtu wa mwisho ambaye aliachana naye. Kwa hiyo sasa ni kwamba Diamond sasa hivi ni kama anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba Tom Kaka yuko katika hali nzuri. Lakini pia tunaona hata ile style ya nywele ya Naseeb Junior tunaona kama amemuiga baba yake. Kwa hiyo tunaona ni kama ameanza kuwa star tangu akiwa mdogo. Jina lake linazidi kung'aa na pia nyota yake inazidi kupaa, na pia kuona kabisa kwamba mashabiki wanamkubali sana Naseeb Junior. Na hii yote inaonyesha kabisa kwamba upendo wa wazazi wake wawili hawa imemfanya Naseeb Junior kuweza kuwa maarufu. Lakini pia tunaona Mama Dangote wala hajaonyesha roho mbaya kwa Tanashadonna Oketch, ameweza kumposti mjukuu wake, na pia hii inaashiria kabisa kwamba kuna mawasiliano mazuri kati ya Mama Dangote pamoja na Tanashadonna Oketch. Pengine wanaweza kumuita, wanaweza wakala chakula pamoja, wanaweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kama ilivyokuwa kwa Zari, kwa sababu ni wazazi bado. Diamond pamoja na Tanasha bado ni wazazi. Kwa hiyo inawezekana kabisa Uncle Shamte akatumia busara kama babu wa Naseeb Junior kuweza kuwakutanisha Tanasha pamoja na Diamond ili kuweza kula keki kwa pamoja kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Naseeb Junior. Itakuwa ni kitu kizuri sana, lakini sasa hawawezi kuweka katika social media kwa sababu wanaogopa paparazi wakinyapia nyapia, mwisho wa siku itakuja kuwa ni noma sana, kwa sababu bado kuna mtiti kule South Africa. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.